Katika jitihada za kuboresha kilimo na kulinda afya ya binadamu pamoja na mazingira, matumizi ya mbolea za asili yameendelea kupewa kipaumbele. Mbolea hii hutokana na taka mbalimbali za nyumbani kama mabaki ya chakula, majani, maganda ya matunda na mboga ambazo hukusanywa na kuoza kwa pamoja ili kuzalisha mbolea bora kwa matumizi ya bustani na mashamba. Kwa muda mrefu, wakulima wengi wamekuwa wakitegemea mbolea za viwandani, hali ambayo imekuwa na madhara kwa ardhi na afya ya mlaji. Matumizi ya kemikali yamechangia kupungua kwa rutuba ya udongo na kusababisha ardhi kuchoka au kufa kabisa. Hali hii huwafanya wakulima kulazimika kutumia mbolea nyingi zaidi kila msimu, jambo linaloongeza gharama na kuathiri uendelevu wa kilimo. Charles Bonivenja ni bwana shamba wa taasisi Eco East Africa. Anaeleza kuwa suluhisho la kudumu lipo katika kurejea matumizi ya mbolea za asili. Anasema mbolea hii si tu kwamba ni nafuu, bali pia huongeza rutuba ya udongo, kuhifadhi unyevunyevu na kuboresha afya ya mazao.
Kama unavyokuwa na kiu ukanywa maji, yaani mmea utachukua kile kinachohitaji wakati ule. Ukiotesha huu mchicha hapa utachukua kile kinachohitaji, kile kinachobaki kitakuwa kwa muda mwingine, kwa mwakani. Tofauti na mbolea za viwandani. Ukishaka mbolea leo ya chumvi chumvi ukaiweka, haikugojei mwakani kwa sababu yenyewe itapotea. Lakini mbolea kwa mfano ya mboji ni muhimu kwa sababu itaendelea kukaa na itakuwa katika kilimo endelevu cha familia.
Bonivenja anashauri wakulima kuanza kwa kutenga eneo maalum la kukusanya taka za nyumbani. Taka hizo zipangwe kwa tabaka, zikichanganywa na udongo na maji kidogo ili kuchochea mchakato wa kuoza. Baada ya muda, taka hubadilika na kuwa mboji, komposti, tayari kwa matumizi ya shamba.
Husiana na mkusanyiko wa majani ambayo ni ya kijani au mimea ambayo ni kijani au makavu pamoja na udongo. Na pia unaweza ukaongeza kinyesi cha mifugo kama unacho au ukaongeza udongo. Na mboji tunaona hapa tunaita donut compost, yani ambayo iko kama donut. Kwa hiyo mboji hii kama unavyoona hapa leo haya majani yameletwa ni mapya. Kwa hiyo kama usafi unafanyika kwenye shamba lako, unaweza ukakusanya majani mbalimbali ambayo ni makavu na mabichi. Kwa hiyo haya yataendelea kukusanywa. Yakiendelea kukusanywa, unaweza pia ukaendelea kuvuna. Kwa mfano, hapa tukisema imeshaiva, alafu tukatoa mbolea. Ikishaiva itavunda, itakuwa mbolea, lakini unaona ina vitu mchanganyiko. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo haviwezi kuwa mboji utaviweka pembeni, kama plastiki, kama mawe utaweka pembeni. Lakini hivi ambavyo vinaweza kuoza vitaendelea kuoza. Vikiendelea kuoza, sio ajabu baada ya miezi, itachukua baadhi ya miezi, sio chini ya 6. Ukija sasa utakuwa ukichanganya na udongo utapata udongo wako. Kwa hiyo huu udongo utautumia kwenye kitalu chako. Au hii unaweza ukaichukua wakati wa msimu wako ukaweka kwenye bustani yako kama malazo ambayo yanasaidia kupunguza magugu na kuongeza pia unyevunyevu kwenye bustani yako kama ni bustani ndogo labda ya mboga. Kwa hiyo kuna mboji aina hii, lakini kuna mboji aina nyingine ambayo unaweza ukatengeneza hata kwa siku 21 mpaka 28 ambayo utakuwa unaweka hivyo hivyo majani kwa asilimia, kwa ratio ya 4:4:2. Yaani majani mabichi asilimia 40, majani makavu asilimia 40, pamoja na udongo au na kinyesi asilimia ile 20.
Matumizi ya mbolea asili ni hatua muhimu kuelekea kilimo hai, ecological farming, ambacho kinazingatia afya ya udongo, mkulima na mlaji kwa ujumla.
Kuanzia hapa unaweza kuona kwamba hapa tulipoanzia si sawa na hapa ambapo tunaendelea saa hizi.
Tulipoishia.
Maana huku tulikoanzia ni kwamba tayari mchakato ushakuwa umeenda unakamilika sasa.
Kuna udongo
Manake hii inaweza kumbe ikachukulika hadi sasa hivi na ikaelekea wapi? Shambani. Lakini sasa ili tuweze pia kuchambua, tunaweza tukatengeneza kiuchanja ambacho tunaweza tukaweka labda pengine ni kiwavu kwa ajili ya kuchuja. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunachuja ile nani mbolea Tunachukua ile mbolea ambayo tayari itakuwa ina sifa zote. Kwa kama kuna chembe chembe ambazo ni za chupa, labda pengine vitu ambavyo ni vigumu ambavyo havistahili kwenda shambani, havitoweza tena kufanya nini? Kuelekea kule, maana tutakuwa tunaviweka pembeni kabisa. Kwa tunachukua kile kitu ambacho kiko tayari kinaenda. Lakini lengo kubwa la kufanya mzunguko huu ni kukusaidia wewe mtumiaji kujua kwamba mwanzo nilivyoanza huku nilianza kwa kuweka ile mbolea yangu matandazo. Kwa kadri nitakavyozidi kwenda kule, maanake hii niliyoanzia ndio itakuwa iko tayari, ambayo huku itakuwa bado. Kwa mzunguko wangu nitaendelea kuchukua hivyo hivyo, nitaenda hivyo hivyo, hatimaye tena nitarudi huku nilikoanzia. Kwa ndio inakuwa kama vile ni mzunguko wa wewe kukusaidia.
Ukiendelea kuiva unaendelea kuvuna.
Unaendelea kuvuna huku huku ukiwa unaongezea tena huku.
Ni wakati sasa kwa jamii kuacha utegemezi wa kemikali na kurejea kwenye njia rafiki za kilimo kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Mwandaji wa makala hii ni mimi Abel Saidi Lowassa. Asante.